Bana, ni muda mzuri sasa, kila Mtanzania anasubiri kutazama mchezo mkubwa wa Young Africans na CBE. Mambo ni mazito kweli kweli, shime kwa mabingwa hao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa maana wanakwenda kupeperusha vyema bendera ya taifa hili. Mimi naitwa Nicholas John, niko naye hapa Dominic Salamba, anakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Nikusii tuendelea kuwa nasi sako kwa bako, usiendelee matangazo yetu jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na tashushu wala changamoto yeyote ile. Brother Dominic Salamba, mambo vipi?
Ah, mimi niko vizuri, si za kwako.
Mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Ati ulalamiki eh?
Uzima upo.
Unaendelea kupambana. Wanasema unaishi.
Yes.
Sawa sawa.
Tunaishi, maana kuna kuishi na kuishia.
Na kuishia.
Namshukuru Mungu siishii, bado naishi.
Alafu vile vile kuna kudumu. Kuna kuishi, kuishia na kudumu.
Kuna na kudumu.
Kudumu maana yake yani mambo magumu. Uhai tu upo.
Ndio. Maana ni hatari kweli kweli. Sasa na wewe inatakiwa uchague achague kuishi.
Kuishi, kuishia au kudumu.
Achague kuishi.
Kuishi.
Na ili uishi lazima upambane na maisha yako.
Pambane. Sawa.
Ndio, Brother Domi bwana, stories ziko nyingi sana lakini kubwa zaidi tunataka kikosi chako kuelekea kwenye huu mchezo ambao tunakwenda kushuhudia Young Africans na CBE. Mwalimu Gamondi aingie vipi na kikosi cha ushindi ni kipi kuelekea kwenye huu mchezo?
Anafikiri kwa jinsi nilivyowaangalia CBE ni timu ambayo inapenda umiliki wa mpira.
Yes, very sure.
Inacheza yani sema ni teamwork.
Yes.
Wanacheza total football, wanaanza kushambulia kutokea nyuma. Yani golikipa wake akipata mpira hapigi, ataanza kulia, kushoto, katikati. Kwa hiyo wanakwenda in numbers, wanaanza kudevelop mashambulizi kutokea eneo la nyuma katikati, wakiamini kupiga mipira kwenye maeneo yaani kwenye zile maeneo ya wazi na kuweza kushambulia, na sio waumini wa long balls na zile cross ndefu, isipokuwa wanapenda kupiga cross ambazo zitakuwa zapita kwenye 18 yards.
Yeah.
Ni timu ambayo inaamini katika uwepo wa namba.
Okay.
Wanashambulia wakiwa na watu watano na wana watano mbele, katikati hapo wanaweka watu wawili na nyuma wanakuwa na watu watatu. In case kwamba kama shambulizi lilikuwa lijafika mwisho, maana yake waweze kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kurudi na kuweza kuzuia mianya. Kwa hiyo wakiwa hapo kwenye umbo la kushambulia, utaona wanakuwa wana 5 2 3.
Ndio.
Lakini wakiwa kwenye kujilinda, ghafla ile umbo linabadilika, wanakuwa wana tano nyuma, wanakuwa watatu katikati na wanakuwa na mbili mbele.
Yes. Yes.
Kwa hiyo timu ambayo inakuwa wakati wote yani iko solid.
Okay.
Wakiwa na mpira ni ngumu kunyang'anya, kwa sababu unapokuwa na watu watano ni rahisi kutengeneza tunasema ni zile triangle mbili kwa wakati mmoja. Kwa maana mtu mwenye mpira anakuwa anatengeneza option mbili za kuweza kuchukua mpira, lakini kunakuwa kuna watu wawili ambao kazi yao ni kutengeneza another option, kwamba kama anataka apige back pass basi anaweza akasogea pembeni ikaenda ni square au akapiga pasi ya mbele.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo kimfumo imejitengeneza vizuri, ndio inakuwa ni ngumu kuweza kukuruhusu kutengeneza mianya ya kuweza kuwashambulia, na wakati mwingi wanapenda ku slow down mchezo ili wao waweze kunufaika na staili yao kucheza, kwa sababu ni staili ambayo inawafanya waweze kuwa karibu karibu wakati wote.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kufanya vile, maana yake pasi zao zinakuwa ni za uhakika na wanakuwa ni taratibu, lakini wanakuwa na wana uhakika wa kuweza kuretain mpira mpaka kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo kwa hivyo ambao nimeweza kidogo kuwazungumzia, maana yake Yanga itawalazimu wawe wana option mbili.
Yes.
Option ya kwanza, either waingie na wao wakamiliki mpira.
Okay.
Kama unaingia kwenda kumiliki mpira katika nchi ya away, ukiamini kwamba hata kama hautapata matokeo ya ushindi basi upate sare, maana yake lazima mwalimu atakwenda kuanza na timu ambayo itakuwa inaruhusu kucheza kuanzia nyuma, tukiamini kwamba atakuwa na Diarra golini, itakuwa ni chaguo sahihi ya Okwasi amerejea, tumeweza kumuona, lakini Boka amesafiri na timu, kwa hiyo tunahope kwamba ataweza kucheza.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ya Okwasi, Boka katikati anaweza akaanza na Dickson Job kama iko sawa sawa na Baka, wote wawili kwa nyuma, na hapa katikati yake viungo hao, manake hapo anaweza akacheza na Aucho na Mudathir Yahya kwenye eneo la chini wote waliko, ili aweze kutengeneza uwezekano mzuri wa kuweza kupiga pasi nyingi kwenye eneo la katikati, na juu yao hapa akaweka viungo wengine watatu, kwa maana upande mmoja akawa amekaa Pacome, upande mwingine akawa amekaa Maxi, na hapa nyuma yake hapa akawa amemweka Azizi, na pale mbele akamchezesha nani Dube.
Yeah. Okay. Yes. Yes. Dube.
Kwa hiyo maana inaweza kuwa ni plani ambayo itamfanya aweze kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kumaintain mpira wakati wote na kuweza kushambulia huku akiwa ana uhakika wa kutonyang'anywa mpira.
Yes.
Lakini hao wote ukiwaangalia wana uwezo wa kuweza kuuchezea mpira na kuweza kutoka nao kama itakuwa anaingia pani. Lakini plani ya pili, kama anakwenda aende kinyume na plani yao, manake acha wao waje, sisi tutakwenda kuriski, tutawazuia kwa watu wachache, lakini tukipata tutakwenda kushambulia kwenye flanks, manake hapo itamlazimu huku nyuma anaweza kidogo akafanya yani mabadiliko kidogo, akaanza na Diarra, akaenda na Okwasi, akaenda na Boka, hapa katikati akabadilisha, akamtumia Mwamnyeto pamoja na Baka.
Yeah. Yeah.
Kwa maana Mwamnyeto ni mzuri wa kupiga pinpoint passes zile Pasi ndefu, lakini pia ana uwezo wa kudrible mpira kwenye eneo kubwa na kwenda kushambulia. Akaanza na walinzi wawili hapa katikati, sasa akabadilisha, badala ya kuwa na Aucho na Mudathiri, maanake akawa na Aucho na Abuya, wakawa wanakaa nyuma, kwa sababu tunajua Abuya yuko sana anaangalia kwenda mbele, yaani kiungo ambaye akipata mpira anafikiria kusogea zaidi mbele.
Okay. Mbele, okay.
Kwa hiyo na ana kasi, lakini pia uwezo wake kupiga pasi ndefu unaweza kuisaidia timu kwa atakuwa nao wawili hapa mbele, patakwenda kubadilika.
Yes.
Maanake sasa itamlazimu upande mmoja achukue Azizi, upande mmoja achukue Pacome, na ndani yake akae Chama, na pale juu aanze na Baleke, kwa sababu itakuwa ni timu ambayo itakuwa ina flow katika maeneo yote.
Yes.
Kwa maana ukiangalia Pacome, kumwangalia Azizi ni watu ambao wanakimbia, lakini pia Baleke kwa mipira ambayo inapita pita ile mingi ni mzuri wa kuweza kuconvert. Kwa hiyo hizo ni pande mbili ambazo mwalimu anaweza kwenda kuzitumia ikitegemeana anakwenda kurisk kiasi gani, kwa sababu lazima uangalie ile unasema ile potentiality ya opponent wako kwamba ana ubora katika maeneo gani, na wewe je, unaweza ukakabili kwa kuja na njia mbadala au ukakabili kwa kuuliza swali lingine gumu.
Yes.
Yaani mtu anakuuliza swali, baada ya kujibu na unampa swali, alafu yule ambaye atakuwa na ubora ndio itamlazimu aweze kuretain system yake, na yule ambaye atakuwa hana ubora itamlazimu aweze kucopy kwa system ya timu nyingine.
Swali.
Ukiangalia Yanga ni first team compare na CBE, kwa hiyo hopefully waweza wakaingia na plani yao, alafu CBE wakaamua kuaccommodate kwenye plani ya Yanga.
Ndio. Bana, wakati unasikiliza uchambuzi mzuri na namna ambavyo kikosi bora kweli kweli hiko cha Yanga ambacho kimetajwa hapa na Dominic Mwana wa Salamba, una nafasi pia ya wewe kuimarisha nyumba yako kama ilivyoimarika Yanga. Unaimarishaje nyumba yako? Kwa kupata bati iliyoko bora mno, na kiwanda pekee kinachotengeneza bati nzuri ni Bati Quality. Hii ni kampuni ya Kitanzania bwana, inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu. Nunua bati leo ukae nayo miaka 10. Alafu ikiwa na changamoto yoyote ndani ya hiyo miaka 10 unaruhusiwa kuirejesha. Unahangaika kutafuta nini? Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Fika kiwandani tukupe bati bora. Dominic Salamba, bado tunabaki hapo hapo kwenye kikosi cha Young Africans. Kwako kwenye huu mchezo ukitazama hiyo staili ya kucheza ya CBE, namna ambavyo anapenda kumiliki mpira na Yanga jinsi ambavyo anatakiwa waingie, umetueleza vizuri mno. Kwako unahisi wachezaji gani wa Yanga wanaweza wakashine sana kwenye hii game?
Kwa aina ya plani ambayo wanaicheza CBE, ni timu ambayo haipendi timu ambayo ina watu ambao wanafukuza mpira.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri mchezaji ambaye anaweza akawa na nafasi kubwa ya kuweza kuonekana ni wale ambao wana cover area kubwa.
Yeah.
Kwa kama ataanza na Max, obviously atakwenda kung'aa kwa sababu anapenda kukimbia eneo kubwa na CBE hawapendi hizo rabsha rabsha, na anaweza kwenda kusababisha madhara hata ya kadi au hata penalti katika eneo lao, kwa sababu watu ambao hawapendi hizo rabsha rabsha.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mtu kama Max, lakini pia mtu kama Pacome tunafahamu dribbling zake, anaweza kudribble kwenye eneo kubwa la kiwanja na kuweza kuingia, lakini talenti kubwa ambayo anayo Azizi katika eneo la mwisho. Kwa nafikiri Max, Azizi na Pacome ni watu ambao wanaweza kwenda kuwa na mwitikio chanya na effect kwenye mechi kuliko wengine wa Yanga, na hasa lakini pia hata kwa upande wa Yao Kouassi, ubora alionao wa kuweza kukimbia eneo lake, bila kusahau Mudathir kama atapata nafasi ya kwanza.
Yes.
Hao watu ambao nikiwaangalia nafikiri wanaweza kwenda kuwa na impact, bila kusahau ile nani Dube amekuwa na ana mwendelezo mzuri kwenye kila mchezo anaoingia anaweza kuscore.
Makosa gani hayatakiwi kuyafanya Gamondi kabisa kwenye huu mchezo, kwa maana akiyafanya huenda kikawa kilio kikubwa sana kwa Young Africans na Watanzania kwa ujumla?
Kushindwa kubalance namba wakati timu ikiwa inashambulia.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa cha kuanzisha wachezaji wake ni kwamba wakiwa wanashambulia wahakikishe kwamba mipira yote ile ambayo inakwenda kuhamisha mpira kutoka kwenye eneo la katikati kwenda mbele iweze kufika, unless otherwise nyuma wao na kundi kubwa, kwa sababu kuna wakati ukiwaangalia Yanga wanapokwenda kushambulia wanaamini kwamba shambulizi zao litafika mwisho, kwa nyuma wanakuwa wanawaacha watu wachache.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kama utakuwa unashambulia kupitia katikati alafu nyuma umeacha watu wachache, alafu shambulizi lisifike, CBE kwa waraka walionao na maarifa walionayo, wakipata mpira wakati umekwenda kushambulia na ukawa na walinzi watatu, ni wazuri kucheza kwenye space na wana macho mazuri ya kuweza kuyatumia.
Yes.
Kwa hiyo Yanga wanaweza kwenda kuadhibiwa baada ya kutoka kwenye kushambulia kuja kwenye kushambulia, wakajikuta wanafungwa magoli ya counter attack.
Okay. Bana, CBE na Young Africans ni mchezo mzuri sana, lakini ikumbukwe pia Simba wao watacheza na Al Ahli Tripoli. Bado Unafikiria na namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza maokoto yako? Basi mimi nakupa siri ambayo huenda niliambiwa nisikupe, lakini wacha nikwambie, sehemu ziko nyingi sana, lakini Jamvika na Salamba ndio sehemu sahihi ya wewe kutengeneza okoto lako. Najua tunaelekea mwisho wa mwaka, sherehe ni nyingi kweli kweli, lakini watu wana struggle kutengeneza pesa kwa ajili ya kulipa madeni ya wanafunzi shule. Ikumbuke tukianza msimu mpya wa masomo zinatakiwa pesa nyingine, alafu nyuma umelimbikiza madeni mengi. Hii si sawa sawa, lakini Jamvika na Salamba wanazingatia ubora wa odds ambazo wanakupatia, lakini pia umakini wa kutengeneza umekuwa mkubwa sana, hivyo unaweza kutumia nafasi hiyo wewe kuchagua Jamvika na Salamba, alafu mambo yakawa mazuri kwenye kuhakikisha kwamba unatengeneza pesa zako za kutosha na mambo yanakuwa mazuri mno. Ni rahisi mno ukitaka kushiriki namna ya kufanya maokoto yako yawe bora. Dominic Salamba, ni kwa namna gani ambavyo watu wanashiriki?
Nafikiri ni rahisi tu, unachukua simu yako na uzuri wake ni simu yoyote, sio lazima uwe na Android.
Yes.
Hata ukiwa na kitochi kama cha kwangu unaweza kutumia, kwa maana kwamba unaandika tu kwenda kwenye uwanja wako, unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
Yeah. Yeah.
Wengi wanakosea, wanaweka baada ya kutoka nyota 150 nyota 50 wanaweka nyota 01.
Nota 01, yes.
Pale ni nyota 1 leli. Then unapiga okay, itakwambia ingiza namba ya kampuni au till namba, unaingiza 610 kwa maana ya 610 251 251, then unamalizia 28.
Yes. Okay.
Baada ya hapo unaendelea na taratibu nyingine, kwa maana utathibitisha, utaweka kiasi kwa siku moja. Jamvi la siku ni shilingi 1000 ambazo unapatiwa odds 5 plus na bonus ya odds 2 ambazo zinatoa jamvi la wiki, manake umkeka wa siku ambao ungetakiwa ulipie shilingi 7,000 kwa wiki nzima, ukitoa shilingi 5,000 wewe unaupata kwa wiki nzima, kwenda kwa mpunguzo shilingi 2,000.
Yes. Yes.
Lakini huo huo kama ungeamua kulipia kwa mwezi mzima ungelipia shilingi 30,000, watu 15,000 unalipia mwezi mzima, hiyo ndio premier.
Okay.
Lakini kwa wale VIP wanapata kifurushi cha odds 3 plus ambacho kinakuwa kinadumu kwa muda wa siku 5 kwa shilingi 30,000.
Okay.
Lakini mwezi huu tuna promotion sababu ligi nyingi ndio zimeanza na mpaka zisimama.
Yeah. Very sure.
Kwa wale ambao wa premier wa jamvi la siku ambao wanalipia kwa wiki na mwezi, kila Jumamosi watakuwa wanapewa odds 100 ambazo ni za uhakika. Na wale wa VIP ambao watalipia kuanzia Alhamisi, maanake siku ya Ijumaa watapewa odds ambazo zitakuwa ni 3 bomba, kwa maana wanapewa mechi za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ambazo zitakuwa zimecontain jumla ya odds 15. Hiyo inakuwa ni bonus, ikawa ni favor ili uweze kukusaidia uweze kustake na upate kitu ambacho kitakufanya uweze kutimiza malengo yako.
Yes.
Cha kufanya ni kutufuatilia katika peji zetu mbalimbali, lakini pia kuweza kujaribu ili uweze kuona kwamba je, tunachokifanya kipo au hakipo.
Jamvika na Salamba ndio habari ya mjini, na huyu ndio CEO wa Maokoto kwenye Jamvika na Salamba. Namna ambavyo unatakiwa kushiriki amepata kukuelezea vizuri mno. Salamba ili limekuwa kama changamoto hivi kupitia Data Sports. Nimekutana nazo sana. Ufafanuzi ni kitu muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza imani kubwa kwa wateja na namna ambavyo wanatakiwa wafahamu. Na kila siku wateja wanaongezeka wapya. Kwa hiyo tusichoke namna ya kuwapa taarifa njema juu ya Jamvika na Salamba.
Yeah. Kuelekeza.
Nilipata comments kama 3-4 kwenye kazi ya mwisho tulifanya na wewe juu, watu wanasema mbona nimelipia alafu
Aha.
sijapata odds zangu.
Hilo swali tumekuwa tukutana nalo. Sisi tunafanya na mitandao ya simu yote.
Yes.
Manake namba unayoilipia kama ni ya mtandao fulani, manake hiyo ndio ambayo utakwenda kutumiwa jamvi. Sasa kuna wakati panakuwa pana changamoto za kimitandao.
Yeah.
Yaani labda sisi kwenye system yetu wamelipia watu 1000.
Okay.
Ukifika muda wa saa 5:30 kila siku tunatuma jamvi la siku. Na VIP ni 7:30. Kwa hiyo tukawa tunatuma kwenye system yetu sisi, inatuambia watu wote 1000 wamepata mikeka yao.
Ndio.
Kumbe wewe kule haujapokea.
Yeah.
Ukiona imefika saa 5:50 haujapata na umelipia, wala usihangaike, piga namba 0616 433 118. Piga simu, mwambie baba, mimi nimelipia, namba yangu hii. Wataangalia kwenye system, wakiona kweli lipia na hujapata, watakutumia tena ili uweze kufurahia vifurushi vya Jamvika na Salamba. Cha kufanya ni kupiga hizo namba ni 0616 433 118.
Ndio. Ndio.
Ukiona hiyo namba iko busy sana, basi pia unaweza ukapiga namba yangu mimi mwenyewe ambayo ni 0713 94 27 70. Lakini hii uipige kama itokaje namba ya kwanza umeikosa, kwa sababu mara nyingi inakuwa siko kwenye sehemu ya system na kwa na majukumu mengine.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukapiga kwangu nikashindwa kukusaidia kwa haraka, lakini namba ya kupiga mara ya kwanza, hiyo namba ambayo ukipiga wakati wote, hata ikiwa ni usiku sana usiku, watakupokelea na kuweza kupata huduma nzuri na kuweza kupata kile ambacho unakihitaji.
Sawa, nambari hizo, fanya maamuzi sasa ili uweze kujavika na SALAMBA. Nakupa siri ambayo huenda sikutarajiwa pia kukupa leo. Ni mwendo wa siri tu. Friji langu limekuwa na tatizo kidogo kugandisha, mambo yamekuwa ni changamoto. Mimi nakwenda kufanya tukio kubwa sana la maisha, lakini hilo tukio lilichagizwa na mambo ya Jamvika na SALAMBA. Mwezi wa 10 kidole hiki kinabadilika.
Hatuko mbali.
Kidole kinabadilika.
Tulishaanza.
Kidole kinabadilika.
Na wataona.
Yes. Na hii ni kwa sababu ya Jamvika na SALAMBA. Nikapiga mshindo, nikasema sasa ni wakati wa kuvuta mwenza wangu Kalagabao.
Mambo mazuri.